Bana, tuko na comedian kutoka Cheka Tu anaitwa Juma Jicho. Juma, mambo vipi?
Bwana fresh.
Kama kawa shwari.
Kama jua.
Leo mbona kaa kinyonge Juma?
Hamna, kawaida tu, hali ya afya sio nzuri sana, lakini namshukuru Mungu niko sawa.
Okay. Hongera sana bwana, kila kukicha tunaona mnazidi kupanda juu zaidi Cheka Tu.
Yaani tupanda juu kivipi yani?
Yaani mnazidi kufanya poa sana kwenye industry ya comedy, mnazidi kuleta heshima kwa Tanzania.
Yaani swala la ukubwa pia, kwa sababu ni platform ambayo imeshaweka alama. Kwa hiyo unapokuwa umeshaweka alama na ufunguo wa wengine kuiga kwa kufanya, kwa hiyo hata wale ambao wapo mle ndani lazima wafanye vitu kwa ukubwa ili wengine wazidi kujifunza zaidi kwamba pale tunafanyaje.
Juma bwana, mimi nikifanya interview na wewe kila mara bwana, huwa sisahau kwamba wewe ni pacha wa Diamond bwana. Hilo tusisahau.
Inaonekana kabisa. Ya, huwezi kusahau kwa sababu ni kitu ambacho sijifoji, yani sijitengenezi, niko hivyo hivyo. Napoamka ni hivyo hivyo, nikilala hivyo hivyo.
Huyo pacha yako mnaongea, ushawahi kuongea naye?
Siwezi kuongea naye kwa sababu ni mtu ambaye si yeye ni mwanamuziki, mimi ni comedian, yeye hajataka kuweka wazi au kukubali. Kwa hiyo mimi naamini kuna siku tu tutaongea, akikubali kwamba mimi ninafanana naye, akiappreciate kama mimi ni pacha yake naweza nikawa kama yeye, basi tutaongea. Lakini kwa sasa hivi kila mtu ana mambo yake, napambana na maisha yangu naye anapambana na maisha yake.
Bwana, nadhani unafuatilia sana bwana, comedy na Bongo Flava ni kitu kimoja bwana, tunategemeana au sio?
Yeah.
Hapa kati bwana, pachako alikichafua sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, kuhusiana na swala la MBOSSO kudai kwamba kidogo madogo akitoka Wasafi wanakuwa kama wanakuwa wanatafuta utofauti na yeye ili wazidi kukua. Unaamini kwamba kweli wasanii wakitoka WCB wanatafuta utofauti na Diamond ili waweze kutoboa?
Hapana, mimi naamini kila msanii anayetoka Wasafi tayari ameshatoboa, kwa sababu kama MBOSSO alikuwa ya moto bendi akaenda Wasafi, sasa hivi amekuwa mkubwa kutokana na pale watu wanaimba kwa ukubwa, kina Lavalava, kina Harmonize. Kwa hiyo mimi naamini changamoto ya Diamond na wasanii ambao wanatoka pale, sio kwamba eti wakitoka wanatafuta kiki ili wakue eti nje ya Wasafi, hapana. Kwa sababu mtu akitoka Wasafi pale tayari sisi tunamjua, ni yeye tu kujua sasa mimi nipite wapi ili niendeleze hichi ambacho Watanzania walichonipokea. Kwa hiyo sioni kwamba eti msanii akitoka Wasafi anatengeneza utofauti na Diamond ili azidi kukua, kwa sababu tumeona Harmonize aliongelea kuhusu Diamond, lakini sisi tukiangalia tukiwaona wakiwa wawili wanasalimiana, hata huyo Rayvanny katoka, lakini bado nje ya Wasafi amefanya nyimbo na Diamond. Kwa hiyo sisi kama sisi tulioko nje ya kamera tunaamini kwamba wale wanafanya utofauti, ila wao wenyewe ambao wanachati wanaonana, unaweza kukuta hata MBOSSO mwenyewe yuko na Diamond sasa hivi hapa tunapoongea. Kwa hiyo wale ni wasanii, wasanii muishie kuwaelewa ni wasanii. Hata we mtu akikwambia we ni msanii, elewa kwamba ni mtu ambaye haupo, mbona kama haupo sawa. Hata nyumbani babako akasema huyu mwanangu ni msanii huyu, ajua kabisa huyu kichwa chake. Kwa hiyo wasanii tuelewe tu kwamba wasanii wakiwa wanafanya mambo yao ya sanaa, kuna muda tuwaache.
Bwana, kwenye comedy pia bwana, mmekuwa mkigombana sana bwana. Kuna wakati makomedian mnazinguana, mara mnaanza kutoleana uvivu, msanii huyu mchekeshaji huyu sio mkali, Mr Mwanya sio mkali, mara Mr Black naye anasema huyu hapa sio mkali, mara hayo yanakuwa yanatokea sana. Hivi kwa nini yale yanakuwa yanatokea kwenye comedy? Ni kwamba mnataniana, mnaoneana wivu, au kweli kuna viwango ambavyo mnapishana ambavyo vinasababisha nyinyi kutoleana uvivu kiasi hicho?
Mimi naamini kwenye comedy kila mtu ana ukali wake. Yaani mimi naweza usinikute kwenye engo sana ya clip, lakini ukija kwenye stage mimi ni mbaya. Kwa hiyo sisi tunatofautiana. Alafu kwenye engo ya kusema huyu ni mkali zaidi, tusishindanie hivyo. Tuangalie tunafanyaje maisha yetu kupitia ile comedy. Yaani ukikaa ukisema mtu fulani achekeshe alafu hajawahi kukuomba hela ya kula na maisha yake, haikusaidii wewe. Hakuna tuzo ya mchekeshaji bora aliyakuwa familia yako inalala njaa. Hakuna tuzo ya mchekeshaji bora aliyakuwa unatembea kwa mguu. Hiyo tuzo hata ukipewa utakuwa nayo tu, umeweka heshima nyumbani kwamba umeweka bango, ukiingia kwako kuna tuzo, lakini wewe unakula milo miwili, haipo hiyo tuzo. Kwa hiyo mimi naamini wachekeshaji tudili zaidi na Na vipato, yani mitandao yetu itulipe basi. Ikitokea wewe unalipwa mtandaoni, unaendesha maisha yako, wewe ni bora. Yaani kama mimi naishi kupitia comedy, basi mimi ni mchekeshaji bora. Ila kama wewe unachekesha lakini bado sioni impact ya wewe kuchekesha, yani upati hela kupitia unachokifanya, mimi nitakuchukulia kama wewe bado sio mchekeshaji bora. Mchekeshaji bora kwangu ni yoyote ambaye comedy inamfanya survive, huyo ni bora. Haijalishi wewe unamchukulia hachekeshi, ila kama ile comedy hiyo inamfanya yeye aishi, kwangu mimi ni mchekeshaji bora.
Hivi Juma, kwenye maisha yenu ya comedian, ushawahi kuandika kichekesho afu mchekeshaji mwenzako kaja kupita nacho na ikaja kuleta shida?
Mimi waga vingi watu wanapita navyo ambavyo sio vimeandika, nishavifanya, lakini haileti shida kwa sababu wewe unajua ka appreciate, na unakuta mtu mwingine anakutagi kabisa. Kwa hiyo mimi kwa wangu nachukulia kama nilikiandika mimi na wewe umekiiga, umechekesha pia, sababu unakuta mtu alinisikia mimi, mwingine kaja kwenye show hajaniona, kwa hiyo anajua ni cha kwako, ila mimi niliandika na wewe mwenyewe ulioiga unajua kabisa hii ni ya Juma. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti ni mbaya, ni nzuri, kwa sababu hata nyimbo hizi ndio maana unakuta msanii akikubali nyimbo ya mwenzake anafanya remix. Ile ni yani kwenye comedy pia remix ipo kwamba nimekubali joke yako, ila mimi nitajua yani naiongelea kupitia mimi ni mchekeshaji mwingine na wewe ulioitoa ni mwingine, ila mimi naipresent kwa watu, ila sitasema nimeiba, sababu kuna ile kwamba nimemwiga mtu, ila mimi nitasema tu bwana, mimi ni mchekeshaji, nimekuja hapa na seti yangu hii na hii na hii. Sisi wachekeshaji ndio tunajua wao, mwanangu, mbona umepita na kitu changu, kausha bwana, sehemu ya maisha. Sababu kuna show unaweza ukaenda mkoani ukapita na seti ya Eliud kwa sababu ushalipwa, sasa ufanyeje? Na ndio unaikumbuka pale juu. Fanya hivyo.
Okay, leo umekuja ile gari yako.
Ninayo funguo hii hapa iko pale. Siwezi kuiacha.
Okay, ukisikia comment watu wanasema hivi ni Passo, si ndio?
Passo CUJ namba C.
Okay. Ukisikia watu wanasema comedian kama huyu Juma ashatoboa na inspire watu wengi, bado anajivunia kuwa na Passo, ni kama anajishia brand. Kwako wewe imekaaje na unawaambia nini watu hao?
Tanzania ina wachekeshaji wangapi? Si wengi, zaidi ya 200 na wenye magari hawafiki 10 au 15. Kwa hiyo mimi kujivunia Passo, na waona wachekeshaji wenzangu wengine wanavyo request, na waona hapa tumekuja wachekeshaji labda wengine wametangulia, lakini wenye magari wamekuja ni wachache. Kwa hiyo mimi nilichobarikiwa hiyo hiyo Passo najivunia kwa sababu Mungu kanitoa kwenye request kupanda pikipiki kama hivi, nakuja kwenye matukio kama haya, nabeba nakuja na gari yangu, nimebeba marafiki zangu, yani haijalishi ni Passo, kwa sababu silipi bima ya Passo, mimi nalipia bima ya gari.
Okay, hatujamuona shemeji hapa, vipi?
Hapana, mimi nipo mwenyewe. Shemeji alikuwa mjamzito, kwa hiyo yupo mkoani ameenda kujifungua.
Wacha.
Yeah.
No, mna gani naye?
Yaani miaka 3 nahisi niko naye, ila sijawahi kuweka wazi kwa sababu sisi wasanii tunajua maisha yetu.
Na ni wa kwanza.
Nilishawekaga wazi, nimemposti siku mbili, sijamaliza wiki tukagombana. Kwa hiyo nikajua kumbe mambo ya sanaa utakiwa huyo huyo,
Huyu ambaye ana ujauzito wako.
Mligombana kwa nini? Wasanii wenzako walianza kuja DM au vipi?
yaani kwamba umemposti mwanamke afu wiki anaanza kuwa na kiburi, yaani kwamba kuna watu washa DM. Kwa hiyo ndio maana kuta wasanii wengi hatutambulishi mahusiano. Unaweza ukaniona na mwanamke kumbe sio huyo au ndio huyo, utajua wewe.
Hivi ma comedian ushawahi kukutana na scenario ya kuibiana demu na mshikaji maybe na Ndaro au Steve Mweusi au nani yote yule ambaye kucheka tu?
Kuibiana.
Alishawahi kukuta wewe kuibiwa?
Sijawahi kwa sababu mimi nilikuwa na mwanamke wangu hivyo wa muda mrefu, kwa hiyo mademu kidogo au kuibiana kushare mademu sijapitia sana.
Kwa nini alienda kujifungulia mkoani? Umekwepa gharama za dawa au vipi?
Kwa sababu niko busy hapana, sio gharama. Hata mkoani yenyewe ndio kuna gharama zaidi, kwa sababu kule hospitali za kule sio kama huku. Kule unaweza ukampeleka hospitali hii akahamishwa hospitali ya mkoa. Unajua kabisa hapa Ilala, Bungoni, sijui Amana, Muhimbili ni vitu ambavyo ni, lakini kule akifeli anaenda mkoa. Mkoa anaweza kukuta gari 70,000, 200,000 mpaka kwenda. Kwa hiyo mimi nimempeleka kule kutokana wazazi ndio wako kule na yale mambo kidogo ya ujauzito. Mimi kama mimi mambo yangu kama sasa hivi niko hapa, haya umemwacha mtoto wa watu ndio amebanwa na ujauzito unafanyaje? Kwa hiyo ubize ndio unafanya, ukifikia hivyo unampeleka kule, akiwa sawa ndio anarudi.
Okay bwana, sisi tukuache bwana, ukaenjoy.
Eh bwana, inshallah.
Haya.
Asante sana.